Nikwambie Maureen, mimi ile kitu nikosezanga usingizi ni kitu yoyote yenye inafanya mtoto wangu asikie vibaya, mtoto wangu yoyote ule, yaani kitu yenye inapea mtoto wangu stress tu, nione tu hii kitu inapea mtoto wangu stress, inanikoseshanga usingizi sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Alafu kuna ile kitu mtoto pia anaweza kukuambia mpaka hata kutoka nje kushinda.
Mhm. Kama nini?
Hey, kuna siku nimekuwa hapa na furaha mimi hapa, mtoto anatoka huko saa hiyo sijui amekuwa incited na baba yao.
Yeah. Eh.
Unajua watu wangu si wadogo sana, alafu anakuja kuniambia mam, lazima mkae na baba musikilizane muongee.
Uh-huh.
Hey.
Ala.
Nikamwambia nitakuvunja babu, kanyaga nje na huyu baba yako, nimwambie nimesema no, lazima tukae chini tukiongea. Wewe umekuwa mpatanishi, toka hapa.
Amekuwa gidi.
Nonsense. Amekuwa jibi kijitoto cha jana, hapa no, lazima muongee. Tunaongea nini? Yeye anajua tulikosania nini?
We.
Nonsense. Kuna hiyo yani vitu kama hizo, unaona sasa kitu kama hiyo.
Mhm.
Sasa ukishabaki peke yako kila kitu imeisha, kila kitu imeisha kwa kichwa, ndio mawazo yanaanza kukuja, huwezi lala.
Lakini ni eh. Lakini Senje, kama mtoto anaona kwamba mnafaa kurudiana, mbona usirudiana na mume wako?
Mimi
Inaonekana, I mean, your baby daddy is not such a bad man.
unajua, ukitaka kila kitu ikue iende vile vile kila mtu anataka, utumii nguvu ama utumii ujanja ingine, si ukuja peke yako.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuja peke yako one man, unanitumia mtoto mimi nimezaa mtoto akuja tupatanishe mimi na wewe. Kufanyanga ujinga huyo mtoto ulikuwa unajua atakuwa.